Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Juma Lokole, Ruby pamoja na Aunty Ezekiel. Tupo na Juma Lokole, Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, shangazi Ezekiel hapa. Aunty Ezekiel bana, juzi kati alikuwa anafanya interview pale Wasafi Refresh, unajua zile, na aliweza kuongea mambo mengi sana. Alimuongelea Ruby, aliongelea watu wengi, maisha yake, kusa nini, mambo mengi sana aliweza kuongelea. Sasa hii taarifa iliweza kupostiwa kwenye peji ya Wasafi, Wasafi News waliweza kuposti kule hii taarifa, na Ruby akaja kucomment hapo, akatoa neno zito baada ya kuona kichwa cha habari au maneno aliyoongea Aunty Ezekiel, yeye pia akaja akatia neno hapa, na Juma Lokole akaja pia akatia neno lake hapa, mambo yakawa ni bulbul, mambo yakawa ni mazito sana. Yalisema kwamba Aunty Ezekiel alisema kwamba Ruby sio msanii mbaya ila hana riziki. Nadhani inaweza kusogezea hii swala, lakini akaja akasema kwamba Ruby akaja akamwambia kwamba tatizo ananiwaza sana mimi na sura yake kama ubani maiti, yaani anateseka sana. Huyo ni Ruby. Anasema kwamba tatizo huyu mwanamke Aunty Ezekiel ananiwaza sana. Huyu mwanamke ananiwaza sana kila kukicha na hiyo sura yake kama ubani maiti. Alafu akacheka sana, akacheka sana. Juma Lokole akachukua ule ujumbe na kusema kwamba Mungu wangu, ka huyu mtoto ujasiri huu kaupata wapi wa kumtukana Aunty Ezekiel? Huyu mtoto wa kumwambia kwamba Aunty Ezekiel ananiwaza mimi kila kukicha, anatoa tu ujasiri wa kumtukana Aunty Ezekiel na kumuita kwamba sura yake na sura yake kama ubani maiti, alafu akacheka. Baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, comments za watu zimekuwa ni nyingi. Kila mtu anakuwa anavutia kwake. Kuna wengine wanasema kwamba Aunty Ezekiel mara nyingi ndo anamchokoza sana, anamchokoza Ruby. Ruby anakuwa ametulia, Aunty Ezekiel anamwanza. Kwa hiyo Ruby naye akija akishaanzishwa na yeye anakuja anamaliza. Wanasema kwamba siku zote anayemaliza ndo huwa anaonekana, lakini aliyeanza anaonekana yeye anaonewa. Lakini always mara nyingi hata mimi naweza kusema kwamba Aunty Ezekiel huwa anaanza, Ruby anakuja kumaliza mchezo, na akija kumaliza mchezo mshindi anaonekana ni Ruby, kwa sababu kipindi hicho tena Aunty Ezekiel hadi ajipange kutafuta kitu kingine cha kumuongelea huyu mwanamke. Kwa sababu kwamba huwa ananianza sana na hiyo sura yake kama anasema kama ni nini ubani maiti jamani. Wakati anasema kwamba watu wembamba wanatuonea sana kiukweli. Wasi kwamba kamchokoza mwenyewe, kumwambiaje mwenzio hana riziki, utasema wewe ndio mgawaji. Se hapo umemkomesha sana Ruby, umemkomesha tena, umemkata ulimi. Wanasema kwamba kweli yani haonagi kabisa. Wanasema kwamba da na pua lake kama kakanyagwa na ng'ombe, akajiangalia halafu ndo aje comment tena. Ruby bana akili yake anajua mwenyewe. Wasi kwamba huyo mume wake riziki anayo, mbona yeye kuimba kila siku anaimba, lakini nyota yake pesa hana. Hiyo riziki anaongelea riziki gani? Wanasema kwamba tuandae pambano, mimi naweka crown. Kwa hiyo kama atakayeshinda atachukua hilo gari ambalo ataenda kulitoa muda sio mrefu crown. Huyu ni anaitwa Herman, anasema kwamba waandae pambano Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, atakayeshinda atapewa crown. Wanasema kwamba mtajua hamjui. Wanasema kwamba huyu mama mchawi kwa ise, huyu mama mchawi aise, tena mchawi sana. Yaani Aunty Ezekiel kama mmemzaa wewe, Huyu mama mchawi sana yani Aunty Ezekiel kama umemzaa wewe mdada wa watu. Ise. Okay, anana. Sasa kwamba amesema ubani maiti ndio ukoje jamani, mimi nataka niujue. Ubani maiti ndo aje jamani, nataka niujue. Wanasema kwamba sasa yeye anti ana sura yake. Ise. Kwamba sasa yeye Aunty Ezekiel nani ana sura mbaya au ya ubani maiti kati ya Ruby pamoja na Aunty Ezekiel. Wanasema kwamba hapo kwenye riziki anafikiri anti ndio ana shida, maana aliolewa na Ed Riziki. Ikaisha jamani. Jack Pemba ikaisha. Okay, kwamba hapo kwenye riziki nafikiri anti ndio ana shida, maana aliolewa na Ed riziki ikaisha. Jack Mpemba ikaisha. Yule aliyefungwa Uarabuni riziki ikaisha. Kwa Mose Iyobo pia ikaisha. Sasa hebu tupeni riziki za chetezo Ruby, maana anti tayari ubani. Jamani, Kiswahili kigumu.
Wanasema kama Ruby, mbona wewe na sura yako ndo kama bani maiti, hebu ukajiangalie kwenye kioo utaona shoga yangu, na sio Aunty Ezekiel, wewe ndo una sura kama ubani maiti. Wanasema kwamba Ruby ni mbaya na mieleni yake puani kama mbuzi za Masai zimetiwa alama bora. Wanasema kama mwana Ruby na Aunty Ezekiel wote ni wazuri jamani. Wanasema kwamba du, eti ubani maiti jamani, haya maisha haya yanaenda kasi kweli. Wanasema kwamba kweli yani hanogi hata kidogo. Wanasema kwamba na pua lake kama kakanyagwa na ng'ombe hivi. Wanasema kwamba hata Ruby na hana uzuri wowote na anajiongelesha tu kujitia aibu bure wakati hana chochote cha kuvutia kwa watu. Wanasema kwamba kwa kweli Ruby akapimwe hospitali kwanza, yawezekana anaweza kuehuka muda sio mrefu. Sura kama ubani maiti jamani, hiyo sura si ni ya kwake. Alafu anamwambia Aunty Ezekiel mwanamke ambaye ni mzuri, msafi, anajielewa, alafu enda kumuongelea, unamwongelea Ruby, unamwongelea Aunty Ezekiel. Okay, sasa kama huu ndo ukiwenza sasa jamani, nautaka mimi, sio kina Shumimi pamoja na Sesi mnaenda kupatana ili iweje? Mimi nachotaka ukiwenza maneno juu ya maneno, unatoa hiki unaweka hiki, sio kupatana. Mnapatana ili iweje? Mnataka nini? Wanasema kwamba anti mkorofi, acha amjibu tu, mtu mzima kujiheshimu. Wanasema kwamba kamchokoza mwenyewe, kumwambia mwenzio hana riziki ili iweje? Sema da, yani kanichekesha kwa nini lakini jamani, nalekwambia mwanetu kuna ubani, nalekwambia mwanetu kuna ubani umaiti ni nani? Ruby, we mwanamke mwembamba wewe unabisa sana. Wanasema kwamba du, leo ndio nimeamini kwamba wanawake wembamba ni wachokozi sana na ni wakorofi, sio poa. Wanasema kwamba akome bibi jitu zima kila siku muongelea mtoto wa watu, kwani riziki unagawa wewe? Acha upumbavu wewe. Wanasema kwamba mwenyewe kujua ubani maiti jamani, anijuze ni nini? Okay, mwenye kujua ubani maiti ni nini amjuze huyu shabiki mwenyewe si hujui jamani. Wanasema kwamba ubani maiti ndio nini jamani? Wanasema kwamba yeye jamani mambo ni moto, hawa watu watafikishana pabaya. Wanasema kwamba sasa hapo nani ubani maiti kati ya Ruby pamoja na Aunty Ezekiel? Wanasema kwamba Ruby ana mdomo aiseni hatari sana. Wanasema kwamba safi sana Ruby, ajuza ndio akome kushindana na wewe kila siku kushindana na watoto wadogo. Achana naye kabisa, endelea akileta na wewe leta, mpaka ipo siku ataacha yeye mwenyewe. Wanasema kwamba ubani maiti ndio nini jamani, nataka niujue. Wanasema kwamba aisee ubani maiti, ubani mzimu, ubani uchafu. Ruby shikamo, umeyajua yote hayo. Wanasema kwamba Ruby nakupenda sana kikweli, Ruby nakupenda sana, endelea kumnyosha, endelea kumnyosha huyu mpaka akome, endelea kumnyosha hadi akome mwenyewe. Kwa hiyo inabidi waendelee kupambana naye hivyo hivyo, mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, mambo ni bull bull. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Dropisha comment yako hapo mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati.